Vyombo hivi vya habari. Neno la Mungu linasema katika Wakorintho wa kwanza 15 kifungu cha 51, siku ya mwisho parapanda itakapolia, wafu watafufuka, wasio na uharibifu kutokuharibika, tutaenda kumwona Bwana aliye mbinguni. Jitayarishe kabla ya siku hii haijafika. Siku ya mwisho parapanda italia, wafu watafufuka, kufumba na kufumbua, tutamuona Mwokozi akishuka na jeshi lake hewani. Siku ya mwisho parapanda italia, wafu watafufuka, kufumba na kufumbua, tutamuona Mwokozi akishuka na jeshi lake hewani. Itakuwa siku ya ajabu wakati Bwana arudi kwa mara ya pili. Watu wengi watalia sana, watalia na kusaga meno yao. Itakuwa siku ya ajabu wakati Bwana arudi kwa mara ya pili. Watu wengi watalia sana, watalia na kusaga meno yao. Itakuwa siku ya ajabu, watu wengi watalia, wakati wengine tukishangilia, tutafurahia Yesu akishuka. Wenye dhambi watalia, wakisaga meno yao. Siku hiyo utasema nini wakati Bwana arudi kwa mara ya pili? Na vijana wao watalia wakisema, mimi nilikuwa mhubiri, lakini Yesu atawaambia, tokeni kwangu, mimi sikujui. Ndipo watu wengi watalia wakisaga meno yao. Siku hiyo itakuwa ya majuto, watu wengi watalia sana. Jamani, ni siku ya ajabu sana. Waliofungwa na shetani siku hiyo watalia na kusaga meno, lakini sisi ambao tumeokoka mbinguni tutaimba. Wachungaji wataimba wakizunguka kiti cha enzi, ndipo watakatifu tutaimba tukisema, Baba asante sana.